Okay, Happy, mambo vipi?
Poa.
You're so pretty. Nakuonaga tu on the social media.
Na uliwahi kupost pia.
Yeah.
Asante, I appreciate.
Embo, tell me about it. Nimeona on the social media, Beka Flavour ana complain, anasema kwamba you don't care about him kabisa, oh, na amejitahidi kukutafuta na ilikuwa ni ngumu kwako wewe kuwasiliana naye. Reason, una mahusiano na OJ here, Patrick Kanumba.
Ah.
So Nana alivyosema mpo, nikasema this is nice because this is what we wanted. Actually tulitaka Nana au wewe mmoja hapo aje for the show.
Kiukweli mimi sidhani kama hizo habari ni za ukweli. Nimejaribu kutafuta interview ambayo Beka Flavour amesema hiyo kitu, sijaiona.
Yeye mwenyewe umewasiliana naye?
Ah, no, sijasema naye ila ningeiona tu interview ingekuwepo.
Labda aliongea nao kwenye simu, you never know.
Sijaiona. Na kama kweli amesema, na hii sidhani, hawezi kusema hivyo.
Habari umeiona hujaiona kwenye social network?
Hapana, haipo. Haipo.
Ngoja nilimtumia mtu. Where is my phone here? Mi bana, I keep evidence.
Iva sasa.
Yeah, I'm very professional.
Iva na ushahidi wote.
Nimeiona kabisa, yeah.
Oh.
Ehe, tumuulize mtuhumiwa. Mtuhumiwa vipi this story? Siniambie hujaonana nayo.
Oje. Bwana, unahukumiwa kuwa mahusiano.
Una mahusiano na Happy, kwa hiyo Beka Flavour amemind.
Kweli kumbe mbona unasikia yeye?
Naitikia unachokizungumza. Hizo tuhuma nimeziona na hii sio mara ya kwanza naziona. Na imekuwa hivyo ikiendelea, sijui kwa nini. Lakini mimi na Happy, mimi namfahamu kama Brenda kwenye pazia. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi ya pamoja ya sanaa, tunashiriki tamthilia moja ya pazia. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya hicho, na watu waelewe hivyo. Kwa hiyo labda wakiona, labda tuseme walishakuonaga tuna record snap, ndio wakahisi labda ndio hivyo tumeanza kudate, lakini ile ilikuwa kabla hata wao kuona pazia. Kwa baada ya kuona pazia maneno yakapungua. Baada ya pazia kuja kutoka sasa, sijui maneno yanaendelea kwa nini. Na
Leo umeona ile story jana na leo asa imetrend sana.
Yeah.
Uliona?
niliona alinitumia.
Sasa you're saying like hujaiona.
Ah, no, nimeiona hiyo ila interview ambayo Beka amesema kwamba ya hiyo ndo sijaiona.
Okay. Ndio hujaiona. Na I'm just saying inawezekana kaongea kwa simu.
Ah, post hizo nimeziona, nimetagiwa sana sana. Mwenyewe nimeshangaa imekuwaje, maana stori za mimi na Oje zilikuwa kama zimekata fu. Hatuna hata ukaribu huu yani kusema eti kwamba tunashinda wote.
Karibu upo, sina namba yake.
Hatuna.
Namba hoje si unayo, tunawasiliana.
Yeah, if you guys talk.
Yeah, lakini pia kumekuwa kuna taarifa ambazo mi nitaenda nje kidogo kidogo.
Si haiwezi kukumbuka.
Kuna taarifa ambazo zimekuwa ni watu wamewezesha watu maneno, wanaandika vitu ambavyo havipo. Kwa mfano kama hicho, amejaribu kutafuta interview ya Beka hajaona. Kwa hiyo ina maana ya kwamba hakuna sehemu alozungumza hivyo.
Yeah.
Vivyo hivyo, yeah, wamemsingizia.
Wamemsingizia maskini, pole.
Yaani nahisi tu wanamuaga, wanaamka, wanatunga story.
Kama mimi juzi nimeona kuna peji za udaku kadhaa zimepost kwamba nahitaji mwanamke si mwenye hela, sijui bila hela, amenizidi si miaka 10,
Amekuzidi miaka 10. Alafu picha za Irene Uwoya zilikuwepo.
alafu picha za mtu mwingine. Kwa hiyo kama vile ni kuharibiana, kama kitu mtu hajazungumza hauna haki ya kukipost au kuandika.
Yeah. Yeah. Kama mimi wanazidi tu kunichonganisha na baba mtoto wangu jamani.
Lovey dovey.